Ila sema za kweli dada, yule jamani wa ajabu sana. Na pia katika maisha yangu sijawahi kuona mtu wa design ile. Yaani mtu yupo radhi yeye avunjike kiuno ila wewe ubaki kuwa hai. Au mnajuana nini? Maana yule hakujui ujue.
Kingu bwana, mimi naona ni mipango tu ya Mungu. Mungu alisema awe yeye badala ya mimi, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru.
Dada, hivi ni vitu vingapi tunamsingizia Mungu? Hebu kuna mambo mengine tuyaache basi. Sema tu kushuhudia lile tukio. Mimi ndo niliona vizuri. Yaani mtu alijitosa na akajirusha, akakusukuma, afu akagongwa na gari. Hivi unaweza ukasema Mungu amepanga hapo? Yaani yule alizamiria kabisa.
Yote kwa yote, tumshukuru tu Mungu kwa kuwa niko hai. Lakini pia tumuombee asije akawa amepata matatizo, labda kuvunjika kiuno, miguu. Si unajua tena wazazi wanaweza wakajisikia vibaya kuwa mwanae katoa msaada kapata matatizo yeye.
Ni kweli dada yangu. Tuzidi tu kumwombea dua, ila mi na imani atapona tu.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni.
Sawa.
Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama sisi.
Malizi. Wanasema kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi, lakini nimeamini ukitaka vitamu lazima uteseke, na hata ukitaka asali lazima ule nundu kwanza. Ila kwa upumbavu wako uliofanya mimi sijaupenda, maana nasema huo ni ujinga. Hivi inafikia vipi? Inafikia hatua yani kiasi kwamba yani unataka kutoa roho yako eti kisa mapenzi. Yaani umefanya vitu ambavyo vinashangaza watu wote, vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Hivi leo ungekufa huyo mwanamke ungempata? Eh? Watu wengine wangefaidi.
Sasa Kiu, ndugu yangu, ulitaka mimi nimwache tu apate matatizo na mtazama tu niko mbele yake, kitu ambacho hakiwezekani. Alafu sasa na kama ndio hivyo, kutakuwa hakuna maana mimi kumpenda. Vipi, ulimwambia kwamba mimi na tupoje?
Eti kwamba eti wewe kumlinda ndio umemlinda kwa upumbavu huo? Lakini mimi sijamwambia chochote. Sijamwambia kama mimi na yeye tunajuana, ila kwa jinsi pirika zilikuwa pale hospitalini sijui kama anajua.
Ungemwambia ningekuwa na amana sana ndugu yangu.
Eti ningemwambia ungeniona wa maana. Aya, ungekufa ningemwambia ungeniona wa nini? Labda tu nikwambie tu, katika siku ambayo umenikera na nimekushusha vyeo ni leo. Yaani leo nimekushusha vyeo vyote. Yaani hata kama ungekuwa mwanajeshi jemedari, yaani ningekuona kama mpuuzi tu. Yaani umefikia hatua ya kutaka kujiua. Unathamini mtu baki badala ya kuthamini maisha yako wewe. Malizi. Hivi si ningeonekana na rafiki bogazi na rafiki mpumbavu ambaye anaendeshwa na mapenzi? Wewe, karne hii sio kuhangaikia mapenzi. Karne hii ni kuhangaikia future yako ya baadaye inakuwaje. Unanielewa?
Kiu, wewe una maisha yako, mimi nina maisha yangu, mwana. Tusipangiane namna ya kuishi. Sawa ndugu yangu? Yaani kama utaendelea hivi, hata urafiki mimi na wewe utaisha. Na mimi niki ninachokwambia.
Kwa upande mwingine unanifurahisha kweli. Una maisha yako na mimi na maisha yangu. Lakini Malizi, labda tu nikwambie, ujue ukiwa hai unaweza kuwa unajitegemea kwenye maisha yako mwenyewe. Lakini ukishakufa ni jukumu la watu wote, wanatakiwa kuhangaikie wewe. Na ndio maana kwamba hivi mtu anayejiua ni wa serikali au anayetaka kujiua. Lakini ukiwa mzima hawakusaidii chochote. Watahangaikia wakuzike, huwezi kujizika wewe. Japokuwa unasema kwamba kila mmoja ana maisha yake. Labda nikukumbushe kitu ambacho ukijui au umekisahau. Ushauri huwa ni mara moja. Kwa sababu wanasema kwamba kutenda kosa sio kosa, ila kurejea kosa ndiyo kosa.
Ila kwa upumbavu ambao unaufanya, na ujinga unaofanya, mimi sikusupport hata siku moja. Kwa sababu huyu mwanamke mwenyewe yaweza kuwa na mtu wake ambaye anampenda ambaye wewe humjui. Unahangaikia kitu ambacho yani usitaki kuupa kipaumbele ule msemo wa kusema kwamba hivi unayempenda wewe na yeye anampenda mwingine. Sasa wewe usiyekuwa unampenda unayempenda wewe, kumbe anampenda mtu mwingine. Na wewe unashangaa, wewe unaumia, unavunjika viungo kwenye mwili wako, wanaanza kuteseka ndugu zako. Ndipo pale sasa ndugu zako wataponifuata na kuanza kusema hivi, kiumbani mtoto wetu kafanya nini? Alafu wewe umeshaniambia kwamba hivi kila mmoja na maisha yake. Usiwe mpumbavu kwenye mapenzi.
Wewe nyanyuka, nenda kampe chakula kilichobaki.
Asante. Asante.
Sawa.
Bosi, imekuwaje leo mpaka utoe chakula? Maana sijakuzoea hivyo.
Hivi unadhani mimi nimempa chakula kwa kupenda? Sema tu chakula leo kimebaki kingi. Nimeona tu nimpe.
Yaani nitaka nishangae, simba awe ng'ombe?
Wewe, mimi sinaga huruma kwenye mambo kama haya. Mimi natafuta hela. Sijui unanielewa? Na ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, usitietie huruma. Kila mtu usimuonee huruma. Wewe, nimetumwa pesa mimi. Sijatumwa kucheka na watu.
Nimekuelewa bosi wangu.
Sasa wewe shangaa shangaa utarudi mkoani. Haya.
Vipi mgonjwa anaendeleaje? Maana nilishindwa kukaa hospitali, nikaona nitoke kuja kutafuta chakula. Nashukuru Mungu nimepata ukoko.
Ha? Ukoko?
Ndiyo, naelekea hospitali kumpelekea. Tena na hiki ni kama bahati tu.
Sorry. Kwa sasa hivi Maliza anaendelea vizuri. Na ameshatoka hospitali, yuko nyumbani. Kwa hiyo hata usijali na usiwe na wasiwasi.
Basi kama yuko nyumbani ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilikuwa naomba niende japo nikamsalimie tu.
Usijali kwa kufika nyumbani itakuwa ni changamoto. Si unajua tena wazazi kwa mtoto wao. Alafu mbaya zaidi wakija kujua wewe ndio umemsababishia ajali, itakuwa ni kipengele kikubwa sana. Kwa hiyo usijali, akishakaa sawa au siku wazazi wakiwa hawapo utaenda, lakini usijisikie vibaya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba ukampe pole tu.
Usijali, hiyo imefika. Basi tutaonana siku nyingine. Ungechukua shilingi 2000, labda yaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe kwenye mambo mengine. Hata chakula unaweza kununua.
Nashukuru sana kakaangu, na Mungu akuzidishie pale ulipopunguza.
Usijali. Haya ni maisha tu, tunasaidiana hapa na pale. Lakini kama hutojali, nilikuwa naomba huo ukoko. Nitajua nitafanyaje ili uweze kupata chakula kilicho bora, ili uweze kula.
Basi sawa, kwa heri.
Okay.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni.
Ama kweli kuna watu wanapitia maisha magumu. Hasa kama ameona ukoko ndo kumpelekea ugonjwa na ni chakula bora. Hasa anakulaga nini?
Mungu Baba, sisi wanao tunaangamia.
Kweli anahitaji msaada.
Moyo, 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 moyo unaumia. Moyo, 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 yote
Dada, kwa kweli kwa hii hapa hivi yani umenikera sana. Yaani upo lazi ubane hela uende ukanunue soda usinunue maji, si ndivyo?
Hapana mdogo wangu, mi pesa sikuwepo nayo, ila kanipa rafiki yake yule kaka alopata ajali.
Oh, hapo sawa sasa. Maana nitaka nishangae sana. Ila vipi, mgonjwa anaendeleaje kule?
Kaniambia anaendelea vizuri, lakini tayari kasharuhusiwa, yupo nyumbani.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila ingekuwa vizuri tungeenda nyumbani kwao na kuwatembelea, kwa sababu hata ukiangalia wasababishi ni sisi. Kwani tukisema tukae nyumbani tusiende kuwatembelea tutajisikia vibaya sana.
Mdogo wangu, rafiki yake kaniambia kwa sasa yuko na familia yake. Kwa hiyo itakuwa si vizuri sisi tukienda na familia yake ikatuona sisi ndio chanzo cha matatizo ya mtoto wao. Si unajua tena wazazi wanavyoumia wanao wakiona wameingia kwenye matatizo.
Du, hilo nalo neno. Lakini mi naona yupo sawa tu, sidhani kama kuna ubaya wowote. Ila leta basi nikupokee, au hutaki? Basi karibu ndani.
Tabu ninazozipata naiona,
Hivi kumbe kuna watu wanapitia maisha magumu kama haya. Yaani mtu anachukua ukoko anataka kumpelekea mgonjwa. Hasa huyu akiwa mzima anakula nini sasa? Maskini ya Mungu. Sijui ule ukoko kauokota, sikaomba. Inabidi nifanye jambo. Lakini kwa ina maana wanapitia maisha magumu sana. Kuna watu wa kusaidia. Wa kuwasaidia wenyewe ndo hawa hawa. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa thawabu kubwa sana kwa kumsaidia mtu ambaye ana uhitaji.
au bahati yangu ni kuteseka, au bahati yangu ya punda, kila siku mijeledi najiona sina bahati. Ratna najiuliza.
Malezi. Katika matembezi yangu nimekutana na Israeli wako.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Oh, kumbe nimekuuza. Nimekutana na huyo kibwagizo wako anataka kutoa roho.
Hivi kasemaje bro?
Ha? Yaani angalia ulivyokuwa na shauku. Hebu mapenzi asikupelekeshe basi ndugu yangu. Unakuaje? Lakini yote kwa yote, kiukweli kabisa yule mtoto wa kike anateseka sana. Yaani kitu ambacho nimekikuta, eti anatembea na ukoko anakuletea hospitali. Nikamwambia umeshatoka na ukoko wenyewe sijikaomba. Lakini nimempa 2000 angalau akapate chochote kitu.
Nilikwambia mimi, ukadhani kwamba nakupanga.
Ona sasa, Latina anahitaji msaada wangu bado.
Ni kweli anataka msaada, lakini sio msaada kama unaotaka wewe. Wewe unachokifanya sasa na mtu ambaye anafanya biashara. Wewe unataka kumsaidia lakini unataka ngono kwake yeye. Una hakika utamuoa au unataka umchezee umwache?
Kiumbani, mimi simuhitaji Latina ili kwa ajili aweze kunipa rushwa ngono. Sio kweli, mimi Latina nampenda kutoka moyoni. Na nina mapenzi ya dhati na Latina. Lengo langu si kumpoteza. Nampenda, narudia tena. Nampenda Kiumbani.
Sasa mimi nikwambie tu, kama unampenda mpende na sio uje umchezee, kwa sababu kuna vitu ambavyo sio vya kunidanganya mimi. Kumbuka mimi ni mwanamume mwenzio na tunajuana vizuri tu. Hapo sasa hivi maumivu unayoyapata ni kwa ajili yake. Sasa itaniuma sana kuona unajitoa mhanga alafu unajua unaishia patupu. Sijui unanielewa?
Naomba dawa zangu za maumivu ziko hapo kwenye drawer.
Utakunywa dawa hadi ukome. Maana mimi naweza kusema ni ujinga wako pia.
Mbona maisha tunayopitia ni magumu sana? Kila nikijaribu bado ni fungu la kukosa. Kila ninapobeti bado bahati yangu ni mbaya. Kila nikijaribu kubeti bado bahati yangu ni mbaya. E Mungu, tumekosea wapi? Naomba utupunguzie kikombe cha adhabu.
Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama na sisi.